Kutibu. Mungu ana njia nyingi,
Ndio. Ndio.
lakini kuna wengine eti mpaka anafia ndani. Kuna wengine eti imani sijui anahubiri kama chizi, anatukana watu mara hivi mara hivi mara hivi.
Mm.
Ujue jeshi amemkamata.
Ah. Mhm.
Mwingine anakuwa analalua, anasema mimi ni mwinjilisti. Nimeona watu tulikuwa tunaona ulimwengu wa roho wakati nipo huko. Maana unajua huyu kakamatwa na jeshi. Ni mhubiri lakini ndani yake kuna jeshi.
Yeah.
Tayari huyu pepo amwachii mpaka ajigundue kwamba achunguze vile maandiko. Je, kweli injili nahubiri ni sawa? Kweli hivi nilivyo ni sawa?
Mm.
Ninavyoimba? Yaani hawa watu wanakuwa tofauti. Huwa wanataka sana sifa, wanataka sana hukumu,
Sawa. Mhm.
wanataka sana mambo ya kushtusha. Yaani wana wanajiamini kwamba nataka kushangaza ulimwengu kwa kupanda tembea juu ya maji,
Sawa.
kufunga siku 40 kavu. Wakati huo huo Roho Mtakatifu hajasema na wewe.
Mhm.
Ni jeshi. Huyu anampa mtu ujasiri hata pasipohitajika ujasiri wa aina ile.
Mhm.
Kwa hiyo jeshi anakupa, unafanya maamuzi magumu na mabaya, mabovu. Mwisho wa siku mtu akikaa hivi anajutia, anasema hivi ni mimi, kumbe pepo yule alishamuingia.
Sawa.
Sasa huo ni jeshi.
Jeshi.
Jeshi,
Mhm.
ufalme wa shetani. Sasa nirudi kwa wakuu wa giza.
Sawa.
Wakuu wa giza iko ni kitengo ambacho nilikuwepo cha wakuu wa giza.
Mm.
Wakuu wa giza ni watu, ni viumbe wa aina gani?
Mm.
Wakuu wa giza ni ufalme wa shetani, moja kati ya kitengo kikubwa cha kishetani
Mm. Ndio.
kinachoshughulika na kupigana na maisha ya binadamu,
Sawa.
pia kuzuia yale mapenzi ya Mungu kwa mtu.
Mm.
Kwa maana sasa wakuu wa giza, kuna kiongozi kwenye lile iko kitengo anaitwa Enki Lucifer.
Sawa.
Wa pili anaitwa Leviathan Joka.
Mm.
Wa tatu ni Braka Papo, yani huyu ni Black, unaweza kusema ni Black God.
Sawa.
Sorry, sio Black, bali mabraka papo wale wako kule kwenye nani, kwenye kuzimu, kwenye ufalme wa kuzimu wako ni miongoni mwa mapepo wanaoshambulia imani.
Mhm. Ah.
Lakini watatu huyu anaitwa God Braka, yani unaweza kusema Dark God,
Sawa. Mhm.
Mungu wa giza. Huu ufalme wa giza, wakuu wa giza ni kitengo nyeti sana ambacho mimi nilivyoapishwa pale niliingizwa kwenye kitengo cha hao wakuu wa giza na kuanza kufanya kazi karibu na kina Enki Lucifer na God Braka.
Sawa. Mm.
Sasa hawa wakati mwingine wanaitwa roho waovu,
Sawa.
wanadili pia na ufahamu, akili, fikra, na wanatumia pia silaha zile zile nne wakati mwingine, yaani njaa, upanga, tauni, hayawani wa nchi.
Mm. Mm. Ndio.
Wakati mwingine tunaposema hivyo vitengo, yani nirudi kidogo nielezee watu kwamba uchawi, tunaposema vile vitengo ambao nilizungumza pale,
Mm.
kuna kitu kinaitwa misingi ya uchawi,
Mm.
ambao misingi hii kuna, yani uchawi unapofanyika ni baharini, angani, ardhini,
Mm. Mm.
kwenye pia kwenye upepo, sawa.
Ndio.
Uchawi unafanyika kuzimu,
Mm.
uchawi unafanyika pia vifungo vingi angani, baharini, kuzimu.
Mm.
Sasa uchawi wa wakuu wa giza iko ni kitengo ambacho
Mm.
Kina roho waovu na kinashambulia sana sana watu,
Mm.
hasa watu wa Mungu na watu hata watu wa kawaida, ila kinatesa pia.
Sawa.
Nilipokuwa huko pia niliendelea kuua wachungaji,
Sawa.
kuua makanisa,
Mm.
kuua mtu mmoja mmoja.
Mhm.
Yaani iko ni kitengelo nyeti ambacho ni kipana pia.
Sawa.
Wakuu wa giza, mimi nilihudumu pale tukiwa karibu kwenye baraza linaloitwa la Lucifer, inaitwa Aonic, yani ile Iron of Lucifer, yani AON of Lucifer, Iron of Lucifer liko pale.
Mhm. Mm. Mhm. Sawa.
Na hapa duniani wana madhabahu yao kubwa sana pale sehemu inaitwa Himalaya, kwenye milima ya Himalaya,
Malaysia.
Malaysia, kwenye milima ya Himalaya pale kuna hekalu, madhabahu yao inaitwa Dark Night Temple.
Mm. Dark Knight Temple.
Dark Night Temple, kule tunasema temple, lakini hilo ni hekalu kubwa sana liko pale katika ulimwengu wa roho, na hilo ndiko ibada ya wakuu wa giza inakuwa inafanyika sana pale.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Na madhabahu nyingine ziko kusini na mashariki, au wako sana kusini na mashariki na kusini.
Ndio.
Sasa kwenye utendaji kazi, wakuu wa giza wanatenda kazi kwenye fikra za watu,
Sawa.
wanadili piga kushambulia kupitia upepo, wanashambulia pia kupitia ardhi, wanaweza kushambulia pia kupitia mbinu nne hizi, wanashambulia pia kupitia vitu vya mviringo.
Mm.
Yaani kile ni kitengo kinashambulia, hakichagui nini cha kushambulia nacho.
Mm.
Yaani inaweza kutumia zana zote za hizo falme kikashambulia.
Mm. Mm.
Wanaweza kushambulia kupitia kumfanya mtu kuwa chizi, wa kuwa giza, au roho wa ovu, roho ya uovu.
Mm.
Pale Lucifer ndio, yani tuseme ndio makazi, yeye tempo lake liko pembeni.
Mhm. Sawa.
Yani Temple of Lucifer, hekalu la Lucifer liko angani pale, madhabahu yake.
Mm.
Tuseme yeye yuko katikati, hizo falme zimemzunguka.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo akitoka kati hapo anashuka kuzimu, anakirudi anaenda pale, anasalimia huku na huku, anakagua zote huko na anafanya mashambulizi kupitia hiyo wakuu wa giza.
Mm.
Unaposikia shetani alisimama juu ya mlima akamshawishi Daudi aanze kuhesabu watu, alafu Bwana akakasirika, akatuma nabii akamwambia Daudi, chagua kufa kwa upanga au kwa tauni.
Mm. Yeah. Mm.
Daudi akachagua nini? Tauni.
Mm.
Walikufa watu wengi sana pa. Kwa kosa hili alimsikiliza mkuu wa giza yule anaitwa Enki Lucifer.
Mhm. Sawa. Mhm.
Hawa jamaa ni yani wakati nipo kule tulikuwa nakumbuka tulikuwa mchungaji, wachungaji kadhaa kupitia kile kitengo.
Mm. Sawa.
Mchungaji mmoja tuliingiza kwenye ushawishi ufahamu wake.
Mchungaji mmoja.
Kuna mchungaji mmoja yeye
Mm.
yule alikuwa vizuri, alikuwa askofu, lakini alikuwa na kakitu tulimuingizia kwenye ufahamu hasira.
Sawa. Mhm.
Sasa ile hasira tulitengeneza mtu kama balozi wa mtaa wake, yuko nyumbani kwenye pembe anaongea na mke wake.
Sawa. Mhm.
Wakati anaongea na mke wake, yeye akawa amerudi ghafla.
Sawa.
Kumbe pale kiuhalisia yule sio balozi yule, wala sio mtu, ni jini tuliyemweka pale.
Ndio. Sawa.
Sasa akawa na yule mtu akawa anaongea na mshikashika yule mama mchungaji,
Eh.
yeye akaona Alivyorudi pale, kitendo cha kuona tu mke wake alisimama kwenye pembe ya nyumba hivi, hana hilo wala lile, akashangaa mzee amekasirika, ameingia ndani, ameanza kutoboa ndoo.
Ndio. Yeah.
Anatoboa ndoo, yani hasira, anachukua ndoo, anapasua vyombo nini na nini, amekasirika.
Mm.
Ndoo za maji anachukua, anatupa kule, anatupa kule, anapasua nini TV. Sasa yule mama mchungaji naye, kwa sababu alikuwa naye bado rohoni kuna vitu fulani, na shetani hawezi kufanyia mazingira kama hayo pia.
Mm.
Kama mama mchungaji yule naye alikuwa amesimama vizuri, isingekuwa rahisi kumpata yule mchungaji.
Mm. Sawa.
Sasa yule pale akagazibika naye, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi?
Yeah.
Yule mchungaji alimpiga, lakini baadaye akaondoka.
Mm. Mm.
Aliondoka akamwacha yule mama, akaenda akayasema kanisani kwamba mchungaji amefanya hivi, amenipiga, amenionea, ananisingizia.
Ndio.
Kiuhalisia kweli yule mama yule hakuwa na mtu pale, ila ni kiini macho.
Sawa. Macho.
Kwa giza uone jinsi wanavyofanya kazi, kiini macho.
Mm.
Sasa kilichotokea pale,
Mm.
yule mchungaji akaanza na yeye kujitetea kwamba huyu mtu mimi nilimkuta kabisa na mtu, na tena bora ili ifike huku tujue namna gani tunaachana.
Mm. Mm. Sawa.
Yeye alizamiria kabisa, mwanamke huyu basi ameshanisaliti, naachana naye.
Mm. Ndio.
Sasa wakati amezamiria hivyo, na mama mchungaji naye yule yule mama naye akawa anasema amenionea, lazima nipate haki yangu, kama kuachana tuachane.
Ndio.
Sasa mchungaji yule askofu alikuwa na watu wachache kuliko alikuwa kwa mama mchungaji.
Mm. Mchungaji. Mm.
Wamama wengi walikuwa pamoja na mchungaji, wakasema kweli huyu amekuonea, amekuonea. Sasa baadaye kukawa ndani hajatengenezeka,
Mm.
yule mama yule akahama na nusu ya watu, kama nusu, robo tatu sehemu ya kanisa.
Mm.
Wote walimwamini mama mchungaji kwamba sasa alivyohama na robo tatu ya kanisa, yule mchungaji akaacha uchungaji.
Mm.
Kwa sababu hata wale walikuwa kila siku wanaona kama kweli yeye amekosea.
Mhm.
Tuliweka ndani yao sumu
Mm.
bwana, lile Leviathan
Mm.
kuna moshi akiutoa hivi mtu sumu inaanza toka moyoni, nakuta ghafla anakuchukia tu bila sababu.
Mm. Sawa.
Ukimwingia unaenda unatua kwa yule mtu aliyelengwa au kile kikundi au watu. Kwa hiyo nao wakaanza kumegeka mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka wakamegeka, na mchungaji akaacha akaenda kwenye shughuli zingine.
Mm. Mm.
Yule bwana alikuwa ni rubani, anajifunza rubani, akaenda kurusha ndege.
Sawa.
Kurusha ndege kule kwenye ikawa changamoto,
Mm.
akaanza tukamtumia uchawi kwenye ndoto.
Mm.
Hiyo ndo tunaita hizo silaha.
Mm.
Kwa ndoto yule jini alimuingia kwenye ndoto kama daktari, anamtunga sindano hivi.
Mm.
Kumbe ilikuwa ni uchawi unaingizwa, ugonjwa unaingizwa.
Ndio.
Alivyoamka kukemea, kakaa siku kadhaa, ule ugonjwa unajidhihirisha. Kuanzia pale hakuomba.
Kwa hiyo hakuomba juu ya ile ndoto. Mm.
Yaani alikuwa mzito hata kuomba, maanake ana uchungu.
Sawa.
Sasa ile ni sumu ya Leviathan ilikaa.
Ndio.
Yaani huwa hivi vitu vinasaidiana sana. Yaani ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza wanaushirika sana, alafu wako serious pia.
Mm.
Hata ulimwengu wa nuru katika ulimwengu wa roho hapo serious kuliko ulimwengu wa mwili.
Mm.
Yaani asilimia kubwa, kama tungejua tungekuwa serious sana. Watu wengi hawapo serious, lakini haya nakueleza ili uwe serious kumtafuta Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa ile pale hakuomba, alipopuuza ile joka Ile sumu iliingia, ule ugonjwa uliingia.
Mm.
Ghafla tukaanza kuona amekonda, amepungua sana, anapungua.
Mm.
Siku zinavyozidi kwenda anapungua sana, anapungua sana, mwisho wa siku akafa. Akasema ni HIV imemua.
Mm.
Lakini HIV ile ilikuwa sio ya kawaida, manake ndani ya siku 7 mtu alifariki.
Sawa.
Nywele zikanyonyoka, nini, mabega, yani ndani ya muda mfupi akafa. Sasa pia yule mama mchungaji akapata safari naye. Pata safari, ile gari ikapinduka, itengeneza naye ajali,
Mm. Mm.
akafa kwenye ajali.
Sawa.
Yani alienda kuzika,
Mm.
wakati anarudi kwenye msiba naye akapata ajali akafa.
Ajali pia.
Sasa yale mazingira, huyo mchungaji, na anapokufa mchungaji au mtu aliyeokoka, mateso anayopata ni makubwa sana.
Mm. Yaani akienda kuzimu.
Akienda kuzimu au akafungwa hapo kwenye madhabahu hizo za hapo juu au za baharini, huwa anapata mateso makubwa sana.
Mm. Mm. Mateso gani wanayopata?
Mateso makubwa. Huyu anakuwa kwanza hajafa katika uhalisia.
Mm. Ndio.
Cha pili, kuna sehemu kama kuzimu, kuna sehemu inaitwa Hada Tartarus.
Inaitwa?
Hada Tartarus.
Mm.
Pale juu angani kwenye madhabahu ile kuna sehemu inaitwa Agares Spei.
Mm.
Agares Spei kuna majini maalum wa mateso.
Mm.
Ndio maana ukisoma vizuri Biblia, Bwana David, utaona anasema kisha wafu angani, anga likatoa wafu wake, bahari ikatoa wafu wake, nchi ikatoa wafu wake, kuzimu nayo ikatoa wafu wake.
Sawa. Sawa. Mm.
Wako hapo juu.
Juu. Mm.
Yaani hao nao wana mateso sio tofauti na kuzimu.
Mm.
Japokuwa hiyo ya angani hapo imetengenezwa tu na shetani mwenyewe. Ile ya kuzimu ni ya Mungu mwenyewe, ile Hada Tartarus.
Mm. Mm.
Wanaenda kwenye malipo ya kawaida. Sasa Agares Spei ile ni madhabahu ambayo mateso yake ni makali, kwa sababu pale
Mm.
mtu akipelekwa pale, maana yake akitolewa pale baada ya muda kadhaa, pia utaona utamlilia.
Sawa.
Huyo Agares mwenyewe ni jini ambaye
Mm.
hana huruma.
Sawa.
Yaani huyu mtu anapata mateso
Mm.
kabla hata hajaingia lile eneo lenyewe la mateso.
Sawa.
Ile madhabahu kazi yake yani anapigwa hizi spoke inaingizwa huku inatokea, yani anachomwa spoke zile
Mm. Spoku. Mm.
inaingizwa inatokea, na bado hapo kuna radi zinazopiga, bado hapo kuna mateso mengine, yani anapiga na mdomoni zile radi.
Mm.
Mateso sio ya kawaida.
Mhm.
Kwa kama kuchoma, anachoma kichwani mpaka inatokea huku. Ila kufa hafi, kwa sababu Mungu hajapanga afe.
Mm.
Huwa ulimwengu wa roho kule, hata akipigaje huyo mtu hafi mpaka siku ifike aliyopanga Mungu, anakufa tena.
Sawa.
Anaenda sasa kwenye malipo hapo Hada Tartarus, malipo ya awali.
Mm.
Pale ni sio mizimu inayoenda pale.
Mm.
Pia mateso ya pale ni makali, manake
Mm.
hata njia zile kuna misumari, yani kuna kama misumari kama nini zile zenye ncha kali.
Misumari?
Hii kuna misumari, lakini kuna ile mikubwa zaidi kama ina, yani ndo njia. Sasa yale ni mateso makali, sababu yale yamewekwa na maji, hiyo simama hivi yenye ncha kali.
Yaani imesimamishwa? Mm.
Kwa anavyokanyaga hivi, mateso ni makali sana. Na yule jini,
Akigoma asikanyage,
naam,
akikataa asikanyage.
hawezi,
Kwa nini?
kwa sababu pale kuna nguvu maalum inayomvuta.
Lazima atembee.
Lazima atembee. Yule jini anamkokota na lazima apite pale.
Mm. Sawa.
Mateso ni makubwa sana.
Mm.
Na pale pia wanaekwaga watu ambao ni unakuta ni walikuwa watu wakubwa ulimwengu wa giza, wakaokoka wakarudi tena nyuma, wanapelekwa kwenye ile ni madhabahu mbaya sana kwa mateso
Mm. Ah, sawa.
pamoja na zingine. Lakini pia kwa yule alienda kule,
Mm.
na pia mbinu zingine tulitumia kuharibu makanisa kwa njia ya maneno, ufahamu.
Sawa.
Yaani mtu anaanzisha tu
Mm.
jambo kama wakala kwamba
Mm.
hapa mbona kuna 1 2 3,
Mm.
mbona kwaya iko, mbona kwaya imepoa,
Mm.
mbona sifa imepoa.
Mm.
Kwa anaanzisha huyu, linakuja kwa huyu, linakuja kwa huyu, linakuja, linasambaa, wanaanza kutengeneza ajenda. Tumwambie mchungaji au kiongozi tufanye mazoezi siku ya tofauti kabisa na iliyopangwa.
Eh.
Sasa kama ilipangwa siku, manake wale wazee wa kanisa nao wanakamatwa, wanasema lazima mfanye siku fulani, si ipo siku imepangwa.
Mm. Mm.
Wakishasema hivyo tayari wale tayari wanavunjika moyo, wanasema watusikilizi, ana nani, kinamegeka kikundi. Kikimegeka kile kikundi cha kwanza kinashawishi na cha pili, ile sumu inaendelea kumega, inamega na mega, na kanisa zima hamna.
Mm. Mm.
Sasa pia sio kanisani tu, hata kwenye mambo ya jamii ya mtaani.
Mm. Mambo?
Haya mtaani, mfano nataka kiongozi fulani pale,
Mm.
yule ni hatari kwenye ufalme wa Mungu, kwa hiyo mnamfanya asisikilizwe na watu, namtengenezea hivyo hivyo watu.
Sawa.
Yani yale majini huwa yana tabia, anavaa mwili kama fulani kabisa unayemfahamu, lakini yeye halisi hayuko pale, amepigwa kule usingizi wa nafsi.
Mm.
Baadaye yule jini anaingia kule, anaenda anamtumikisha yule mtu, anaanza kuleta maandamano, mvurugu, mashambulizi.
Mm.
Lakini pia ule ufalme tulikuwa tunatumia vitu.
Mm.
Kabla ya vitu hapo nieleze kidogo, kuna kitu kinaitwa radi na upepo.
Sawa.
Yaani ile radi, kwanza Lucifer mwenyewe huwa anatoa radi.
Sawa.
Kuna radi. Nimemwona Lucifer mara nyingi
Mhm.
kwa sababu nilikuwa kwenye baraza lake.
Utueleze pia na muonekano wake.
Muonekano wa Lucifer, kwanza yule ni malaika aliyeasi ambaye ana misili ya malaika aina ya kerubi. Ukisoma kwenye maandiko, makerubi wana mbawa mbili au wana mbawa mbili, lakini Lucifer ameongeza, sababu si alikuwa na kiburi cha Mungu, amejiongeza mabawa mawili mengine, kwa ana mbawa sita.
Sawa. Mm.
Yale mawili yale ni ya umeme, ya radi, ya umeme, radi.
Mawili ya umeme. Radi.
Kwa hiyo akisimama hivi yanatoa mwanga, umeme, yanatoa radi. Na huwa anatumia sana radi, anatumia sauti sana ya ngurumo. Wakati mwingine kama kuna mateso, naye anawaza kwamba vipi itakuwaje Mungu akiamua, Mwenyezi Mungu, huwa ananguruma kama simba, ila sauti yake ni kama ngurumo ya radi, ile mvumo mzito.
Mm. Sawa.
Ndio Biblia inasema kama simba ungurumaye, huwa anaunguruma kwenye madhabahu hapo juu kwa sauti kubwa.
Mm. Sawa.
Wakati mwingine huko anaweza kusema hiyo radi inapiga mbali, hiyo mungurumo huko mbali, kumbe ipo angani.
Sawa.
Ni Lucifer. Kwa hiyo ana hivyo vitu, ana hizo mbaa. Kwa hiyo alitokea kama umbo la malaika kabisa lile aliyeasi. Hiyo mara ya kwanza kabisa alikuja kama tai, mara pili alikuja kwa hilo umbo, mara tatu pia alikuja kama simba,
Sawa.
Yaani nilikuwa namuona, lakini hizo siwezi kuzihesabu maana ni mara nyingi.
Sawa.
Mara nyingine maana yake hayo naeleza maumbo sasa.
Sawa.
Umbo lake jingine alikuja kama joka, joka kubwa, ambalo hilo joka ndio lile tunaosoma Biblia lilikokota theluthi ya malaika za wapi? Za mbinguni. Huyo Lucifer. Yaani nyoka wa zamani na yule ibilisi. Sasa huyo joka ni joka kweli. Yaani naposema shetani, hao viumbe wameumbwa na Mungu, lakini ni viumbe ambao kama tungefunuliwa hivi kwa mwili, kiukweli ni viumbe ambao vinaogofya.
Sawa.
Sasa ile joka lilikuwa anapiga radi mdomoni, yaani akiongea hivi zinatoka radi zenye mwanga mwekundu, zinatangulia ni kuweka aogopwe,
Sawa. Utisho.
utisho. Wakati mwingine anakuja kama simba mweupe ambaye naye pia anapiga radi mdomoni, na huku kuna radi zinatembea kwenye mwili, zinapiga juu na chini kama simba.
Sawa. Ndio.
Wakati mwingine pia alikuja kama mtoto mchanga, kachanga, anaongea ile sauti, yuko kwenye nani, yuko kwenye utukufu wake yeye, yani ile giza lake, utukufu wake yeye ni giza.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nuru huwa anajibadilisha tu kuwa, si anaitwa dark night, dark white. Yule pale huwa anajigeuza kwa malaika nuru au giza, ila utukufu wake mkubwa ni giza. Akaja kwenye giza anaongea, anaonekana kama katoto, lakini giza lile linatembea hivi, ni kubwa, linatembea, lina sura kama ya mtu, lakini yuko pale katikati anaongea kama katoto. Lakini mara nyingine pia nilimuona yani kwenye ile madhabahu, altar of Lucifer au temple of Lucifer. Kuna siku tulikuwa pale kwenye kikao cha Iron of Lucifer, mabalozi wa Yesu, alikuja kama karatasi,
Sawa. Kama karatasi.
yani karatasi inayopepea hivi. Yule huwa kuna sehemu huwa anajifichaga zaidi ambako yani ana engo zake.
Sawa.
Sasa pale kama karatasi, akaja pale karatasi nyeupe inaongea,
Sawa.
akaongoza kile kikao kikaisha. Wakati mwingine ndio hivyo, alikuwa anakuja kama maumbo ya wanyama, asilimia kubwa maumbo ya wanyama alikuwa anatumia sana sana sana, ila wakati mwingine alikuja kama mtu binadamu tu ambaye sasa ni handsome fulani, yani naweza kusema handsome fulani ambaye ni mzuri
Kimuonekano.
muonekano. Kwa hiyo alikuwa anakuja pale, kwa hiyo muonekano ana dance kwenye sherehe ambayo tulikuwa tunazifanya kule, anaonyesha michezo, ana dance na zile sherehe pia anaweza kupiga pamoja akaunganisha na kuzimu, anaonekana kuzimu na huku juu, yani anajigawanya. Kwa hiyo alikuwa anakuja kwa maumbo tofauti tofauti, lakini kwenye lile umbo la malaika tulikuwa tunaona kwamba akijigeuza, akijitikisa mbavu hivi anatoa miziki, bezi, midi. Akijitikisa pia, akitikisa mikono inatoka vinanda nini, akitikisa miguu inatoka miziki, mimbo ya kuhuzunisha, ya kuzamisha, ya kutafakarisha na kuliza. Kwa hiyo alikuwa anatoa vinanda vingi, miziki mingi, anazungumza na anaeleza historia za huko nyuma. Na huyu ndio akawa anasema kwamba hapo kale, siku moja nakumbuka kwenye moja ya kikao chake akatoa nadharia moja, akasema hapo zamani Mungu aliumba malaika. Huyu Mwenyezi Mungu alitengeneza malaika kuwa viumbe wazuri, alituumba sisi kuwa malaika wazuri, lakini wengine wakaasi, wakamchukiza yeye, akaiangamiza dunia, ulimwengu akauangamiza kwa maji.
Na wao waliumba kwa nuru, yani kwa moto. Kwa hiyo akaangamiza kwa maji. Wao ndo walibahatika kuwa wameokolewa mbali na ile gharika. Kwa hiyo anasema kabla ya mwanzo kuwepo kulikuwako na dunia nyingine ambayo ile dunia ilikaliwa na malaika, na hao malaika walikuwa watakatifu, lakini baadaye walikengeuka wakaangamizwa. Ndo pale pakaumbwa dunia mpya. Lakini pia elimu nyingine alikuwa anasema kwamba alikuwa anazungumza kuhusu masuala ya Adamu na Hawa, lakini haya yalikuwa mengi, hayakuwa nani sana, kwa maana alikuwa kama ukiangalia, maana yake alikuwa anazungumza vitu ambavyo yeye jinsi gani alikuwa anatetea uhuru pale Eden, kwamba mwaweza kula hayo matunda, kwa nini Mungu awazuie wakati ninyi mnataka kula? Kwa hiyo Mungu huyo hana uhuru, huyo Mungu hana haki. Kwa hiyo alikuwa analeta kama siasa ya haki sawa, lakini pia ni alikuwa akifanya vitu fulani ambavyo baadhi ya mambo manake kama kuonyesha elimu sasa za vitabu, mafunzo. Nilikuwa nimesoma mimi elimu, nilisoma elimu za uchawi ule miaka 9 yote nilikuwa nafanya uchawi, pia nilikuwa nasoma. Na pia kwenye masuala ya kuhitimu, nilikuwa nahitimu kwenye utendaji, ninavyotenda kazi ndio nikahitimu, lakini nilipendwa sana na Lucifer, ndio maana nikapelekwa hiko kitengo. Na pia wakati huo nilikuwa na watu wanaitwa wale malaika wengine ambao balozi pia ya Lucifer ya majina wanaitwa Brother of Light. Brother of Light. Yani hao wana wa nuru, makaka wa nuru. Sisi tulikuwa tunaitwa Child of Morning, wale Brother of Light. Maana wale pia waliunganishwa kule kama mimi nilivyokuwepo kule kwenye kile kitengo tulikuwa tunaita Child of Morning. Baadaye nikawa nao Brother of Light, nikawa kwenye ile kundi, tukawa tunaendelea kufanya kazi ya uharibifu ikiwa karibu na kina Enki Lucifer na Braka na God Braka. Huyu God Braka tulikuwa karibu naye sana, na ni kitengo ambacho nilikuwepo hicho cha God Braka, Leviathan Joker na Enki Lucifer, wote nilikuwa nafanya nao kazi pamoja sana, kwa sababu nilikuwa Child of Morning na nikaja kuwa Brother of Light. Kwa hiyo na wakati mwingine naweza nikishambulia sehemu, nashambulia kama nyota, nakuja kama nyota. Nyota huwa zinatumika sana kama silaha ya shetani kushambulia. Kuna nyota, jua, mwezi, bahari, anga, hivyo vyote ardhi vinatumika sana. Kuna mwingine unakuta amefungwa kifungo kiko kwenye nyota, kifungo chake amefungwa kupitia nyota. Wakuu wa giza anaweza kumfunga mtu kupitia nyota. Yaani nyota jinsi inavyokupiga ile nyota, inavyokumulika, inavyokuwa imeimbilizwa kwa miezi kadhaa kwa kalenda ya kishetani ya giza, ndivyo unavyotaabika. Ile nyota inavyotoka na mateso yanazidi, ile nyota inavyozama mateso yanapungua. Au ile nyota ikitoka unateseka, nyota ikizama unakuwa sawa, au nyota ikizama unateseka, ikichomoka unapona. Sasa ile ni mbinu mojawapo ya kuagiza kushambulia kupitia nyota. Pia alikuwa anashambulia kupitia vitu vingine, pia kupitia jua, kupitia mwezi. Mwingine unakuta amefungwa mwezi sijui ukiwa mchanga anapata matatizo, mwezi ukikomaa anakuwa vizuri. Hawa wote ni vitengo vya wakuu wa giza.